Washirika.
Yani asubuhi njema.
My name is Pastor Jacob.
Jina yake anaitwa Yakobo.
And the Bible says,
Bibi yake anasema
anyways,
many
if you pass through Jerusalem,
ukipitia yani pale Kamulu,
then you bypass towards Jericho.
yani ni kama tu ufike Ruai.
So anyways, there was this one time,
Kuna huyu bibi mmoja
she said to me,
akamwambia
there was this woman
kulikuwa na kagashugwa
I met on the road to Nazareth.
alimkuta pale Koinange Street.
Si Koinange, ni hapo karibu na Koinange, lakini si Koinange.
So, as I was saying,
Kama mlivyosikia,
I met this woman on the road to Nazareth.
yani alimkuta hapo karibu na mlango ya Koinange Street,
She told me
akamwambia
she has many problems.
mtumishi,
She's got many problems.
hadi akamwambia anataka mali, anataka kitu.
I told her,
Akamwambia
don't worry, my child.
usishtuke mtu wangu,
I placed my hands on her forehead.
nitashiwekelea mkono yangu kwa hiyo mali.
Mali gani?
Anyways,
Ya tueneza endelea pia na story.
I touched her forehead.
Akamshikilia hapo kwa kichwa,
Then she told me, Pastor,
yani akamwambia mtumishi customer,
pray for me. I need your healing. I need your touch.
yani akamwambia nataka shuma,
Then she told me,
yani akamwambia
Pastor,
customer,
I've never met a man like you.
sijawahi patana na shuma ya doshi kama yako.
I told her,
Akamwambia
I've been blessed by the Lord.
shuma imetoka juu mbinguni,
I've been blessed by the Lord.
yani mali ni mali safi.